Karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Februari 14. Raia wa Afrika Kusini wiki hii wanasubiri kauli ya mahakama kuhusu iwapo Rais Jacob Zuma alikuwa na idhini ya kutumia fedha za umma kuimarisha usalama wa boma lake. Jumanne wiki jana, vyama vya upinzani vimeomba Mahakama Kuu ya Afrika Kusini kutoa mwongozo wa iwapo ni hatia kwa rais kutumia fedha za umma kuimarisha usalama wa boma lake. Kijana mweledi Mrimi Mwangi analikunjua jamvi hili la Afrika Mashariki kwa taarifa hiyo.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, na siku ya rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma mahakamani hatimaye imewadia. Masaibu yake yakitokana na ukarabati wa kasri lake kwa kile alichosema ni juhudi za kuboresha usalama wake, na baadaye pia akajenga kindimbwi cha kuogelea papa hapa, mradi ambao umewaghadhabisha raia wa Afrika Kusini.
Here to demand, to actually ask the court to enforce the powers of the public protector in a manner in which is supposed to happen. And we are confident that such is going to happen because we've got a watertight case. We are working within the Constitution, and we believe that what we have done thus far is adequate to give the court the powers to affirm the powers of the public protector.
Katika kanda ya Nkandla kaskazini mwa eneo la KwaZulu Natal anakotoka Rais Zuma, picha hizi za angani za mwaka wa 2006 zinaonyesha idadi ndogo ya nyumba, lakini kufikia mwaka wa 2010 picha hizi zinaonyesha kuwa idadi ya nyumba kwenye shamba hilo imeongezeka maradufu. Haya yote Zuma akisema yalifanywa sambamba na juhudi zake kuboresha usalama wake hapa. Na hayakuishia hapo. Miaka mitatu baadaye, picha hizi za mwaka wa 2013 zinaonyesha kuwa kazi zaidi imeendelea hapa, huku taswira ya eneo hili lililokuwa shamba tupu miaka 6 iliyopita ikibadilika, hata linazingirwa na nyaya za umeme. Azma ya Zuma kuboresha usalama. Mahakama ya juu nchini Afrika Kusini ilikuwa tayari imeanza kuisikiza kesi ya iwapo Rais Zuma anafaa kulipa zaidi ya dola 23 za Marekani zinazokadiriwa kupotezwa kwenye ukarabati huo, huku wakili anayewakilisha chama cha kisiasa cha Economic Freedom Fighters akisema kwamba lazima mahakama yatoe uamuzi usioegemea upande wowote.
But the principles at stake are the public protector may make binding orders. The President and the National Assembly acted in breach of the Constitution by defying those orders. Those are the principles which we submit are at the heart of this case.
Wafuasi wa chama hicho wakishirikiana na wafuasi wa muungano wa upinzani walifanya maandamano hivi majuzi nje ya mahakama hayo wakitaka koti kuharakisha kesi hiyo na kufanya maamuzi upesi kuhusu iwapo Rais Zuma atarejesha pesa hizo. Zuma amekuwa taabani tangu kuchaguliwa kwa muhula wake wa pili mnamo mwaka wa 2014. Murimi Mwangi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, tungali nchini Afrika Kusini ambapo kongamano la kimataifa la kampuni za uchimbaji madini linafanyika. Baadhi ya wakuu wa kampuni za madini barani Afrika na kote ulimwenguni wanahudhuria kongamano hilo. Afrika Kusini ni mojawapo ya mataifa ya bara Afrika ambayo hutegemea madini kwa uchumi wake. Msomaji wa habari za Kiingereza kwenye KTN Michelle Ngele leo hii anakwea mistari ya Kiswahili kwenye taarifa ifuatayo.
Ni mkutano uliowaleta pamoja washikadau kutoka sekta ya uchimbaji madini ya Afrika Kusini. Makampuni ya uchimbaji madini kutoka Afrika yanajitahidi kutokana na kusambaratika kwa bei za bidhaa hiyo duniani. Bei ya platini imeshuka kwa asilimia 30 na kulazimisha wachimbaji madini kuuza mali na kupunguza uzalishaji wa madini nchini Afrika Kusini. Benki ya Dunia inasema kwamba uchumi wa Afrika Kusini utaendelea kuporomoka polepole kwa asilimia 0.8 katika mwaka wa 2016 kwa sababu ya kutokuwa na uhakika kuhusu sera, mbali na mapungufu katika miundombinu na ukame. Wiki mbili zilizopita, wafanyikazi 87 kutoka Afrika Kusini walinaswa chini ya ardhi baada ya kuanguka ndani ya mgodi wa dhahabu.
Migodi ya Afrika Kusini ni miongoni mwa migodi hatari sana duniani, lakini vifo vinavyohusiana na uchimbaji madini vimekuwa vikipungua, mwelekeo unaotokana na uboreshaji wa usalama.
The issues of safety, as I've indicated, remains our priority. We are going to work tirelessly to engage with all our stakeholders. That is why we brought names of those primary right holders who were able to adhere to the request and gone a full 12 months without a fatality. We are encouraged by that. We're saying to other right holders, let's follow suit.
Lakini washikadau wa sekta hii wana matarajio kwamba mambo yatakuwa shwari katika siku za usoni.
Obviously, we're in a very challenging period. Having said that, I think what you'll see over the course of the year is that companies that have done the hard work, that have gotten their balance sheet in order, will continue to perform nicely even in this reduced commodity market. And on the commodity specific side, I think what you'll start to see is individual commodities will outperform. I don't see something where there's a tide that rises all ships, but I do think that there are some great opportunities in select minerals and select companies, especially at the valuations that we're seeing today.
Nchi ya Nigeria pia inatarajiwa kubadilisha sekta ya uchimbaji madini ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa isiyo na faida na inayoongozwa na wachimbaji wa viwango vidogo waliomo 80% ya sekta hiyo.
Nobody sees Nigeria as a mining destination. If you ask anyone, they will tell you Nigeria is an oil and gas destination. And they've forgotten that this used to be the coal capital of Africa once. It used to be the tin capital of Africa. Nigeria has one of the largest deposits of limestone and bitumen in Africa. Not to mention precious metals, gemstones all over the place. But we have to do our duty in order to attract the investors.
Nigeria ilianza shughuli za uchimbaji madini katika mwaka wa 1902 na ina angalau madini 84 yanayojulikana. Kufikia maendeleo kupitia uchimbaji madini umekuwa changamoto kubwa na shabaha kuu kwa wawezekaji, na nchi zitakazo kunufaika na sekta hiyo lazima zifuate sera na taratibu zilizowekwa. Michelle Ngele, Afrika Mashariki, KTN News.
Na sasa tuondoke Afrika Kusini tuingie katika taifa ambalo ni jirani ya Kenya, Somalia. Umoja wa Mataifa umesema kwamba takriban watoto 60,000 wanakabili tishio la utapia mlo. Hali hiyo ni ishara ya ukosefu wa chakula kutokana na kiangazi cha muda. Somalia inajulikana sana kwa ukosefu wa usalama na huenda ukosefu wa chakula pia huambatana na hali hiyo ya kukosa usalama. Trix Ngado anaarifu kuhusu hali hiyo.
Nchi ya Somalia ipo katika hali tata safari hii, si kufuatia vita vinavyoongozwa na wapiganaji wa makundi ya kigaidi, bali baa la njaa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watoto 50,000 wamo katika hatari ya kufa njaa. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaashiria kuwa watu milioni 3.7 wataathirika vikali kipindi cha kati ya mwaka huu iwapo wafadhili hawatajitokeza kusaidia nchi hiyo. Kwa sasa serikali changa ya nchi hiyo inapata ugumu wa kulisha raia wake, huku wananchi wapatao 950,000 wakishindwa kujikimu. Inakisiwa kuwa baa la njaa nchini humo huenda likazidisha kiwango hicho, kwa hivyo msaada wa dharura unahitajika. Mabadiliko katika msimu wa mvua mwaka jana katika maeneo ya Somaliland na Puntland yalisababisha mazao duni 87% chini ya mazao ya kawaida. Kando na hayo, ukosefu wa malisho na maji kwa mifugo umezidisha hali hiyo, huku kukiwa na ongezeko la mifugo kutoka maeneo mengine yaliyoathirika kama vile Ethiopia na Djibouti. Maeneo mengine ya barani yaliyoathirika na baa la njaa ni Ethiopia, ambako watu milioni 10.2 wanahitaji msaada wa chakula. Taswira ni ile ile Afrika Kusini, ambako serikali imetangaza mikoa mitano kuwa maeneo yaliyoathirika vibaya na maafa ya njaa. Trix Ngado, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Tusalie nchini Somalia ambapo mwakilishi wa Umoja wa Afrika nchini humo Francisco Madeira amesema kwamba kundi la Al-Shabaab kwa ufadhili wa Al-Qaeda linapanga mashambulizi kwa vikosi vya AMISOM vinavyoendeleza operesheni nchini humo.
Iwapo shambulizi hilo litafanywa, basi itakuwa ni chini ya mwezi mmoja tangu shambulizi la kambi ya jeshi la Kenya nchini Somalia. Mark Namaswa anaarifu.
Wiki chache baada ya shambulizi la Al-Shabaab dhidi ya vikosi vya AMISOM nchini Somalia, mwakilishi wa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika nchini Somalia, Francisco Madeira, amesema kwamba magaidi hao wanapanga mashambulizi zaidi.
These people don't stop in their maneuvers. They continue to manipulate information. They continue to invent facts that do not exist in order to give themselves an image of a force that they are not.
Kwa mujibu wa Madeira, Al-Shabaab wanaendelea kunoa makali yao ya kivita wakitumia propaganda na uchochezi.
I will be hearing information according to which Al-Shabaab is now trying to utilize uniforms and other things they have stolen from AMISOM troops and use these uniforms disguising themselves as AMISOM troops and commit atrocities against the population to blame it on AMISOM.
Aidha, Madeira alitoa wito kwa raia na vikosi vya usalama kuwa macho na kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama pindi tu watakapowaona watu wanaowashuku wakivalia sare za vikosi vya AMISOM. Taarifa hii imetolewa siku chache baada ya vikosi vya AMISOM kuanza kukabidhi serikali kuu ya Somalia majukumu ya usalama, kikiwemo kituo cha kisasa cha polisi kwenye uwanja wa ndege wa Aden Abdulle jijini Mogadishu. Wakati huo huo, Madeira alikanusha madai kwamba mji wa Marka umetwaliwa na Al-Shabaab.
It has never fallen into the hands of Al-Shabaab, and Al-Shabaab will have a lot of trouble to be able to do such a thing.
Alizungumza baada ya mkutano na makamanda wa AMISOM mjini Mogadishu. Hapo Jumatano, mashambulizi ya mizinga yakafanywa na wanamgambo wa Al-Shabaab dhidi ya uwanja wa ndege wa Mogadishu. Shambulizi hili lilitokea chini ya wiki moja baada ya jaribio la kulipua ndege ya Daallo Airlines kwenye anga ya Somalia ikielekea Djibouti. Ni mshukiwa wa shambulizi hilo tu aliyeangamia baada ya bomu hilo kutoboa mwanya ubavuni mwa ndege na kumtupa nje, huku ndege hiyo ikitua kwa dharura salama. Watu 15 wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Vikosi vya AU na vya serikali ya Somalia vimekuwa vikikabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab wanaoungwa mkono na Al-Qaeda. Lakini mwingilio wa vikundi vya kigaidi kama ISIL vimefanya vita vya ukombozi wa Somalia kuwa vigumu zaidi. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.